Kajala Masanja na Harmonize leo wanavishana pete kwa mara nyingine tena. Mara ya kwanza walivishana pete lakini Mungu hakujalia, penzi halikudumu, likawa limevunjika. So leo kwa mara ya pili tena baada ya kuwa wamerudiana, so wanakwenda kuvishana pete. Na hizi ni video mbalimbali ambazo zimeweza kupostiwa na wapambe wao Mwijaku, lakini pia Stan Bakora. Ukipita huko utakuta video ni nyingi kweli kweli wameziposti. Sasa hapa kila mmoja amezungumza lake kuhusiana na tukio hilo bora kabisa pendwa kabisa la Harmonize kumvisha pete Kajala Masanja. Na maoni ya watu ni mengi. Kama huyu hapa amesema tu kwamba Kajala Masanja na Harmonize leo wanavishana pete tena kwa mara ya pili, una maoni gani? Huyu akaja akasema kwamba nauliza tu, Kajala Masanja atamzalia Harmonize? Nauliza tu Kajala Masanja atamzalia Harmonize? Huyu anasema yani hata wafanyane hadharani, sisi hatuna muda nao, yani haituondoi machungu tulionayo kwa ajili ya ndugu zetu tarehe 29. Huyu akaja akasema kuwa Kajala Masanja kwenye haya maisha ni muhimu kufanya kile kinachokupa furaha. Hongera sana Kajala Masanja kwa sababu hicho ndicho kinachokupa furaha. Huyu anasema kwamba sasa hivi hili penzi lipo season ya ngapi? Watoto wa Clemence Mwandambo. Huyu anasema mwanamke ni kiumbe dhaifu sana ise. Huyu anasema kwamba huyu kweli kakosa soko, kaamua kurudi kwa Harmonize. Huyu anasema maisha yanahitaji furaha, maisha yanahitaji furaha. Huyu anasema nachoka mimi jamani na hii familia. Huyu akaja akasema kwamba Kajala Masanja, kwa nini usiliroge hili lifala likatulia? Maana mnaendana sana ise. Huyu akaja akasema ila Mwijaku akanyosha mikono juu. Huyu akaja akasema kuwa miaka 27 nina tumbo kama mfuko, hebu ngoja nikazane. Kajala Masanja jamani, mbona unayumbishwa kama gari bovu? Mimi kuna mtu naishi naye kama Kajala Masanja na Harmonize, yani tukizinguana mbwai mbwai, kimya kinatawala kwa muda mrefu. Tunarudiana tena kwamba kwa muda tunarudiana tena, tunasahau yote ya nyumba. Tunasahau yote ya nyumba, alikuwa maisha ya nyuma, ila mimi huwa bado na ule mshipa wa aibu. Huyu akaja akasema kuwa penzi hili penzi ni sawa na tamthilia ya Isidingo, tunawapenda sana jamani, maana wanaendana sana. Huyu anasema mimi ni winga mpya nauza simu nipo Grey. Huyu akaja akasema kwamba usikute wale jamaa wamewalipa ili kutoa watu ni focus. Huyu anasema huyu mwenzetu ana moyo wa plastiki huyu. Huyu anasema tupo episode ya ngapi jamani? Tukumbushane kidogo. Huyu anasema ubunifu umebaki kwenye kiki tu. Huyu anasema kwamba no matter what. Huyu anasema karudi achukue zawadi ya Valentine then asepe zake tena. Huyu anasema kwamba bibi anahangaika sana huyo. Kajala Masanja wewe ni bibi ulieshia na mwanao. Anasema usituchafue sawa. Kiki zenu sio wakati huu, tuna mambo mengi. Kama unalipwa kusapoti ujinga, hizo hela zitakutokea puani. Anasema kuwa haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba tuko busy jamani na kazi. Huyu anasema kwamba da ila hawa jamaa. Huyu akaja akasema mdangaji azeki. Ndo maana Yesu kwenye wanafunzi 12 hakuchagua wanawake. Huyu anasema kwamba Mungu niepushe na hii roho ya K. Huyu akaja akasema kwamba atasa kuna muujiza huku ila nyie hawa wanapendana. Huyu anasema miayusho tu, nyie msitoe kwenye focus. Huyu anasema kwani Paula anasemaje? Huyu anasema kazi imeanza. Huyu anasema kwamba muacha chune ndo atajua Kajala Masanja ni nani. Huyu anasema hadi raha jamani, hawa watu wanapendana sana. Na huyu anasema kuwa ukiwa bibi raha sana ise. Huyu anasema wanataka kututoa kwenye reli hawa, kwenye mstari. Huyu anasema kwamba hivi wanapimaga ukimwi kweli hawa? Huyu anasema kuwa zikifika 10 mtaniambia. Harmonize ni ana mambo ya kitoto kweli, hajui hata nini anataka. Harmonize ana mambo ya kitoto kweli, hajui hata nini anataka. Huyu anasema kwamba hii ni njia ya kuwatoa watu kwenye reli. Huyu anasema kwamba tushawazoea hawa, wanadinyana, wanaachana, alafu wanarudiana tena. Yaani huo ni mchezo wa paka na panya. Mapenzi kwamba ila mapenzi haya bwana, ngoja nirudishe haya meno yangu ndani yameshakauka kwa kupigwa na upepo. Anasema kwamba namuonea huruma sana Paula maskini. Huyu anasema hii ni season ya ngapi wakuu, tukumbushane. Mwijaku kaanza jamani, pesa ngumu sana hapo Makonde. Alishapotea sasa kainuka kwa kutaja tajwa.
Huyu akaja akasema kwamba wahenga wamegoma kabisa kupokea simu zetu. Da, nina mtoto wa kike ila mwanaume wangu akimtaka mwanangu hata awe na show kali vipi, hata awe na pesa vipi, na muacha milele. Huyu anasema kwamba wacha tuanze upya. Huyu akaja akasema michezo yote hii walishajua Watanzania ndio ujinga wa ubuduo. Sasa wacha pesa itumike, hali rudi kuwa shwari. Waendelee. Huyu anasema waendelee kumwendekeza tu mpaka azime taa na kumuonesha dudu mjukuu. Huyu akaja akasema ila Kajala Masanja, kuna muda unahisi ni kubwa jinga, kumbe kaweka mtego apate renji na ghorofa kutoka kwa Harmonize. So watu wengine bwana wanasema kuwa eti Harmonize, Kajala Masanja amerudi kwa Harmonize kwa sababu ya ghorofa. Hatari kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba Mwijaku ana hema kama huyu akaja akasema tunaomba voice note comment section, kina Mwijaku wengi tunahemea juujuu. Huyu anasema nothing coming without a reason. Hizi ni kiki za washamba wa mitandao but not serious people kuhamishwa kwenye reli na huu topolo. Huyu anasema nyie mlosema ex arudiwi, wahenga kiko wapi? Wahenga na wahaini. Huyu akaja akasema anasemaje? Ndio maana Dar es Salaam tunapata maji ya mgao, maana hawa ndio wanaotumia maji yetu vibaya. Hivi viumbe vinapendana sana, Mungu awalinde sana. Hawa wanapendana sana jamani. Huyu anasema uchawi upo. Huyu anasema kwamba wema wangu na Idris Rini nitawaona pamoja jamani. Huyu anasema kwamba yani kwa watu msiojua mapenzi, sisi wanaume ukirudiana na demu unakuwa na hamu naye, unaweza mpa hata nyumba ila ukimdinya alafu mkae hata wiki, ukute bado labda ni mjeuli anadharau tena, unaweza mwaga tena, unaweza ukamwagia hata beseni la kinyesi cha bata.